Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mama mtoto, baby mama wa Ibraah ambaye ni msanii kutoka lebo ya Konde Gang. Aliweza kuzungumza kupitia Instagram yake, lakini pia kupitia TikTok. Nafikiri kwa wapenzi wa TikTok na Instagram watakuwa wameona kile ambacho kinaendelea. So tumeona tumtafute, tuzungumze naye tufahamu ukweli, kwa sababu watu wanaandika tu kwamba anayedai kuwa alizaa na Ibraah kutoka Konde Gang, anayedai na vitu kama hivyo. So tuko naye hapa tufahamu ukweli zaidi kuhusiana na hiyo story. Je, ni kweli ni baby mama au bado tuendelee kusema kwamba anadai? Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. I go by the name JS na niko hapa na baby mama wa Ibraah. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Kwenye TikTok na Instagram, hayo ndo majina yako?
Hayo ni majina, ni nickname tu.
Jina lako kamili kabisa?
Jacqueline Cosmas. Yeah.
Watu wengi wametoa comments mbalimbali. Wengi wamekuwa wakikataa, wanaona kama huyu mrembo mbona anatafuta kiki na vitu kama hivyo. Tunataka tufahamu kwanza, wewe Ibraah umefahamiana naye lini? Kwa sababu imekuwa ghafla sana, tunaona kumbe Ibraah na mtoto, wakati Ibraah kupitia interview ambayo tuliwahi kufanya naye alisema hajawahi kuwa kabisa na mtoto. Ulifahamiana na Ibraah lini?
Ibraah nimefahamiana naye 2020. Nilikuwa nimetoka Dubai. Ya kipindi hicho ndo nilifahamiana naye. Yeah.
Ni kwenye kazi au mlikutana tu kwenye mishemishe zingine?
Na kwenye mishemishe tu, alikuwa ni mshikaji wangu. Yeah.
Sawa. Mkaanza mahusiano hapo au mlibadilishana tu namba?
Tulikuwa ni washikaji and baadaye then tukaingia kwenye mahusiano.
Natamani kufahamu ulifahamiana naye kipindi ambacho tayari keshakuwa star na vitu kama hivyo, na wakati wewe umedate naye kwa muda gani?
Nimedate naye kwa ni muda muda kiukweli, lakini mimi nilikuwa na mambo mengi kidogo, kwa hiyo nilikuwa si concentrate naye sana, ila alikuwa ni mtu wangu sana. Yeah.
Umedai kwamba Ibraah hatoi child support na vitu kama hivyo, na umesema kwamba ulikuwa na mtu ambaye unazungumza naye lakini akawa naye amepoteza mawasiliano, yani kama amekukataa fulani hivi. Wakati una ujauzito ulikuwa unawasiliana na Ibraah na matunzo yalikuwepo wakati wewe tayari una ujauzito, na yani alikuwa anakukea wakati wewe ni mjamzito?
Yaani Ibraah kipindi mjamzito mpaka anajifungua, maana mimi kipindi najifungua alikuwa yuko Marekani. Yeah, kwa yani kipindi chote hicho nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa anaelewa kila kitu. Tulikuwa tuko good, yeah. Mpaka anajifungua tulikuwa tuko okay. Yeah, so nilivyokuwa nimerudi sasa ndo kidogo kukawa kuna misunderstanding. Kwa sababu hata mimi kuna kipindi unajua mtu ukiwa katika ile ujauzito unakuwa na kauli sometimes unajikera. Kwa nakubali, kuna wakati nilikuwa hata nikimtafuta siku moja asipo reply nitamtukana, yani ile ni hali nafikiri tu ya ujauzito ya. Kwa hiyo nilikuwa na mcrush sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine na yeye ni binadamu, japo alikuwa hanijibu lakini alikuwa anakasirika, tena tunawekana sawa hivyo, lakini mimi sikufikiria kama naweza kaignore yani hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuko okay mpaka najifungua mpaka narudi, yani alikuwa anaelewa kila kitu. Yeah.
Alikubali hiyo mimba au wewe ndio uliforce uzae tu kwa sababu tayari mimba ishaingia na vitu kama hivyo?
Hamna, mwenyewe alikuwa na utayari. Yaani ilitokea kama mistake, lakini siwezi nikasema mistake kwa sababu pia ni blessing. Ilitokea first time namwambia alidoubt kwamba bwana siko tayari. And na mimi pia nilidoubt pia, nikamwambia kama uko tayari it's okay, mimi nitamlea na nini, aka cool down. Kwamba bwana kama ni hivyo imeshatokea basi sawa. Yeah.
Lakini inaonekana yeye alikuwa hayupo tayari kabisa.
Mwanzo ali doubt kiukweli kwa sababu kila mtu alikuwa yani ile anashangaa. Kwa sababu kipindi mimi nakuja kugundua na ujauzito nilikuwa ni, yani simjibu jibu yani hivyo, kumbe ilikuwa dalili za mimba, lakini tulikuwa hatuja break up. Nilikuwa yani siko na ile close, akinitafuta na muignore mpaka nakuja kujua namwambia, na yeye akawa naye amestuka, au ndio maana ulikuwa unanifanyia hivyo, sijui ni nini. Lakini sasa sijui ilikuwaje, maana akasema bwana mimi sasa hivi siko tayari, sijui hivyo na hivyo. Mimi nikamwambia sawa, kama uko tayari mimi nitamlea, haina shida. Nafikiri nilipokuwa nimejibu yeye alijisikia vibaya. Akanitafuta tukawekana sawa. Yeah, na ndo nilikuwa nawasiliana naye mpaka najifungua. Yeah, na hata nilivyokuwa nimejifungua alitupigia video call akamwona mtoto. Yaani tulikuwa tuko okay. Yeah.
Kuna sentensi moja ulisema hata kama akihitaji tu tukapime DNA na vitu kama hivyo. Kuna hizo ambazo alikuwa haamini kama yani yeye haamini kama huyu ni mtoto wake.
Yeah, kuna kipindi alikuwa haamini kwa sababu kipindi na mdate kuna msanii mkubwa pia alikuwa ni mtu wangu, alikuwa anaelewa kila kitu. Kwa hiyo lazima kungekuwa kuna hiyo misunderstanding. Lakini yeye alikuwa ni mtu wangu close sana kwa sababu nilikuwa najitahidi sana kumpa muda wangu yeye. Yeah. Kwa hiyo kuna hiyo nikawa nafikiri maybe anaweza akawa na doubt kwamba maybe ananisingizia na nini. Kwa hiyo nilikuwa namwambia hiyo ili awe okay kabisa kwamba ni ukweli. Kwa sababu kwa wakati mwingine naye ana washikaji zake. Kwa hiyo you never know, labda akikaa na washikaji ile bwana atakuwa anakusingizia. Najua hizo zipo sana. Kwa hiyo nikawa nataka ile ili awe na amani. Yeah.
Unahisi iko pia kinaweza kaa kinachangia asikubali kama huyu ni mtoto wake?
Kukubali ni amekubali kwa sababu hata kipindi nawasiliana na anko wake kabisa tulikuwa tuko okay, ananipigia simu na ni kukubali ni amekubali. Kwa sababu ningesema hajakubali it means hata anko angeniambia bwana, mbona ndugu yangu nimeongea naye amekataa. Lakini anko aliongea naye then akaconfirm kwamba ni ukweli. Yeah.
Kuna interview moja Ibraah alisema kwamba hana mtoto na mtoto wake alishakufa, alikuwa mdogo kipindi hicho. Na mashabiki wa Ibraah wanafahamu kwamba Ibraah hana mtoto. Una approve vipi watu?
Siwezi nikawa prove kwa sababu hata mimi sikutaka mtoto wangu awe mitandaoni. Na hiko kitu tulikuwa tumeshakubaliana kwamba mtoto atabaki kuwa mtoto, kila mtu aendelee na lifestyle yake, sio lazima tumuexpose. Kwa hiyo nafikiri hizi misunderstanding ndizo zimefanya mimi sasa nimekuja kuyaibua tena. Lakini tulikuwa tumekubaliana na mimi nilikuwa sawa kwa sababu huwezi jua kwa nini mwenzako labda analinda career yake. You never know. Kwa hiyo mimi nilikuwa okay as long as mawasiliano yapo, huduma zinaendelea, sasa mimi nianze kung'ang'ania cha nini? Yeah.
Ulisema mwanzoni uliposti, ulipoposti mara ya kwanza anko wake akawa amekucheck na nini ukawa umefuta, si ndio? This time umerekodi video ina part 1 mpaka part 5 kitu kama hawajakucheki upande wowote kwamba bana vipi, mbona mambo kama haya, mbona tunaharibiana? Hamna yoyote ambaye amekucheki.
Kiukweli ni kitu cha aibu kwa sababu anko alikuwa kati yetu. Sababu mimi nina mambo mengi, Ibraah ana mambo mengi. Kwa hiyo tulimweka katikati kwamba mimi nikiwa na shida nikiona namcheki Ibraah na ignore, namwambia anko, anafikisha ujumbe. Sasa ilivyotokea anko naye amecancel, mimi tabia ile ya kumcheki, yani Ibraah ni mtu fulani kiburi kiburi. Unaweza kumwambia kitu serious akakwambia okay sawa, afu asifanye chochote. Kwa sasa nilivyokuwa namcheki anko, nafikiri anko nilianza kumcheki kwa sababu nilivyokuwa nimepost hivi vile akanitafuta, bwana mbona mmefika mbali, nikawa nimefuta. Kweli tukawa tuko okay. Sasa ikabidi nimtafute mwanasheria. Kuna ndugu zangu ambao wananiambia hii issue inabidi uende kwa mwanasheria kwa sababu umeposti na nini, muwekane sawa. Kweli nikaenda kwa mwanasheria wangu, tukaandaa statement, tukaiangalia vizuri, tukamtumia yeye mwenyewe Ibraah kwenye email, hadi manager yake alitumiwa, uncle pia alitumiwa, kila mtu alikuwa ameshatumiwa hiyo email. Kwa hiyo alipokuwa ameiangalia uncle akanicheck tena, tukaekana sawa kindugu, akasema bwana tusifike huko na nini. Kwa hiyo mimi hata mwanasheria alipokuwa ananipigia simu, bwana mbona tuendelee sasa ile issue? Nakuwa nashindwa jinsi ya kumjibu kwa sababu nimelianzisha mwenyewe, ila kumbe huko uncle amesha nipoza kwamba bwana tusifike huko na nini. Kwa hiyo nikawa nimeignore kabisa hiyo issue. Yeah, kwa hiyo sasa tumeendelea, nafikiri kwa sababu ya mimi kuacha ilibidi niendelee, pengine tusingefika hapa. Lakini kitendo cha mimi kuacha, naye akajua kumbe huyu ni muelewa. Kwa hiyo kuna wakati naye simlaumu, naye ana majukumu yake anakuwa busy, lakini aishaniona mimi ni muelewa kwa sababu mwanzo aliniambia futa, nilifuta. Mara pili akaniambia bwana achana na mambo ya sheria, sijui tutaenda kifamilia, nikakubali. Kwa akajua huyu ni mtu poa bwana, hawezi akaenda mtandaoni, kana hawezi akafanya hivyo. Na walikuwa wanajua kabisa siwezi nikaenda mitandaoni. Yeah.
Sema mtoto rangi kafata kwa mama.
Yeah, mtoto amefuta rangi yangu lakini anafanana na baba yake
Mtoto anafanana na baba yake.
sana. Yaani mimi amechukua rangi tu. Yeah.
Na jina la mtoto nani alitoa, Ibraah wewe?
Anko alitoa jina lake na mimi na jina langu. Kiukweli sasa hizi hana jina lile kamili kwa sababu mimi nina jina langu. Anko alitupa jina lake ambalo alisema Mama Ibraah ndo alilitoa. Lakini hatukuconfirm kwa sababu hatujapata muda ule wa kukaa kwa mimi Mkristo, yeye Ibraah ni Muislamu. Kwa hiyo kuna process ambazo zilikuwa zinaendelea sababu akaniambia usimbatize mtoto sijui nini. Kwa hiyo yani bado kuna mambo ambayo hatujaweka sawa. Yeah.
Kuona mama yake anafahamu kama ana mtoto.
Anaelewa kila kitu. Yaani familia yake yote inajua.
Kwa hiyo saizi mtoto wetu wewe unamuhitaji sasa?
Kuna jina ambalo mimi ninamuita, anaitwa Zain, hata anko anamfahamu kwa jina la Zain, lakini akasema tutalibadilisha hilo jina sababu umelitoa mwenyewe, lakini sisi tuna jina letu pia. Yeah, kwa hiyo bado hatuja confirm jina lake.
Pale tunafahamu Ibraah yuko kwenye lebo kubwa ya Konde Gang na Harmonize ndo CEO wa pale. Hujajaribu labda kufanya mawasiliano labda na manager na mtu ambaye amemsign pale, Harmonize mwenyewe mkubwa wa Konde Gang, CEO mwenyewe, labda ukapata msaada, kwa sababu kama mambo hayaendi sawa alafu yanaweza yakawa mabaya hata kwenye lebo yake kwamba msanii wa lebo ya Konde Gang bana kule amemtelekeza mtoto. Hujajaribu kufanya mawasiliano labda na Harmonize mwenyewe?
Mimi nilienda kisheria. Unajua unapomtafuta mtu kishikaji ndio yale yale mtawekana sawa kishikaji. Naye ana majukumu yake bro. Hawezi akaanza kuhangaika eti na wewe kwamba sijui nyie mna matatizo, hamna. Ile mkikaa ndio kitu ambacho nimekuja kujutia, sababu ilibidi nilivyoanza na mwanasheria ilibidi nimalize kisheria. Lakini nilivyochukulia ile kiubinadamu, kwa hiyo mambo yamekuwa tena tofauti. Kwa hiyo Harmonize nafahamiana naye, ni mshikaji wangu hata before sija meet na Ibraah. Yaani tunafahamiana vizuri sana. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye hata ningemcheck pia ingekuwa haina shida. Lakini kwa sababu mwanasheria alishaongea na manager, alishaongea na uncle, alishaongea na Ibraah mwenyewe. Kwa hiyo sikuona sababu ya kumtafuta kwa sababu kama manager yake ameshajua, it means Harmonize atakuwa na taarifa. Yeah.
Mpaka unafikia kurekodi zile clip za ulizoposti TikTok, means kwamba mawasiliano na Ibraah hayapo.
Mawasiliano yalikuwepo, tulikuwa tunawasiliana, lakini nikamblock mimi mwenyewe. Yeah, nikamblock WhatsApp, nikamblock kwenye namba ya kawaida, nikamblock kote kote, nikawa mimi na deal tu na uncle kwa sababu Ibraah ni mtu fulani mkorofi mkorofi. Yeah, kwa mimi nikawa na deal na uncle. Sasa kilichofanya mpaka mimi nika nani, sio kama kiukweli kulikuwa kuna shida yoyote. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu itatokea shida, alafu itakuwa ghafla, huwezi ukapata muda wa kufanya unachotaka kukifanya. Kwa hiyo tulikuwa tuko okay na uncle, lakini ikafika kuna wakati nafikiri nilipokuwa nimeenda kwa mwanasheria, uncle sawa alinielekeza sijui nini, lakini kumbe alikuwa naye hajanikubali kwa hicho kitu. Yaani niona kama snitch, kwamba yule wewe snitch ya. Kwa hiyo tangia hapo tumekuwa tunawasiliana, lakini yamekuwa yani slow sana tofauti na mwanzo. Yaani mwanzo tulikuwa washikaji, lazima kila siku tuongee nini. Kwa kila kitu mwenyewe nikawa nimekichukulia kawaida, ila nikaja nikafikiria tena itakuja kutokea shida, nitamwambia nani kama uncle naye ambaye alikuwa katikati tena hajibu. Na mpaka nimeposti na hisi na yeye atakuwa na taarifa, kwa sababu majuzi nilimpigia hakupokea, nikamtumia tu message atakuwa anayo, hakureply lakini alisoma. Kwa hiyo nikaona sasa kama imetokea hivi naye uncle anani ignore kabla kujatokea tatizo lolote au mimi labda nina uhitaji wowote, bora nikajihami tu mapema ili tujue tunafanyaje, kuliko mtu unapokuwa umepata tatizo au kuna kitu kinahitajika kwa haraka mpaka ukaongea mpaka nikaanza interview, inakuwa tatizo ishakuwa kubwa. Yeah, kwa mpaka nafanya hivi uncle mwenyewe anaona aibu kunitafuta kwa sababu nilikuwa nimeshamtumia messages kumuelekeza kwamba mbona sielewi situation. Yeah, kwa hiyo kiari ya mtu mzima lazima aone aibu kwamba nilichofanya yeye mwenyewe anajua, hata angekuwa yeye angefanya. Yeah.
Unahisi kwa sababu mwanzoni nimefuatilia clip zako umesema haukutaka kabisa mambo yaende kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Unahisi sasa hii njia itakuwa ni rahisi kwa Ibraah kufuatilia na kufahamu na kutambua kwamba bana mtoto wangu anahitaji matunzo sasa?
Hii ni njia rahisi kwa sababu hata mwanzo nilipofanya vile nilivyopost, nilivyompost ndo nilikutana na uncle. Kwa hiyo nikasema okay, kama mtandao inakuwa rahisi zaidi, japo sheria nayo inakuwa inaendelea, lakini inaenda yani ile slow sana unajua. Yeah, kwa hiyo nikasema kama mwanzo niliposti mambo yakaenda sawa, basi na sasa hivi nikiposti pia itanisaidia kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Sema mbona mtoto mzuri tu.
Mnafiki. Hamna shida yoyote, lakini mimi nimelalamika kwamba child support kwa sababu mawasiliano yanapokuwa yamekata huwezi ukamjulisha yoyote kitu chochote. Na hata nakumbuka last time mtoto alikuwa anaumwa. Uncle alivyonijibu nikajua tu hapa kuna shida, ila sikucomplain kwa sababu sikuwa na uhitaji. Nilimtumia tu message mtoto anaumwa, akaniambia okay bana be strong hivyo. Hakuulizia umeenda mpaka naenda hospitali narudi. Hakuniuliza chochote. Ila mimi ile sikudoubt, ila nikajua tu kuna shida, maana mwanzo ilikuwa nikimwambia lazima atanisumbua sana kwenye simu. Nimefikia wapi? Kuna kitu kinahitajika na nini? Lakini mara ya mwisho hakuniuliza hivyo. Yaani aliniambia tu bwana be strong, ikaishia hivyo yani. Hakuniuliza tena mtoto anaendeleaje, si no. Kwa pale nikajua shida imeshaanza kuwepo na ndio maana nimefanya hivyo.
Unaweza ukatuibia siri, labda unakumbuka mara ya mwisho Ibraah anakutumia labda matumizi kwa ajili ya mtoto ilikuwa lini?
Matumizi uncle ndo aliyekuwa anatuma, kwa hiyo ninatoka kwa Ibraah, lakini uncle ndo ambaye alikuwa ananifikishia mihela. Yeah.
So ina
Muda wote, lakini kwa sababu mimi pia ni mfanyabiashara na biashara zangu, kuna matumizi mengine ambayo naona kabisa mwenyewe naweza nikayahandle. Wote vijana tunatafuta. Siwezi nikawa namwambia hadi hela sio ya pampers, sio. Yaani kuna yale mahitaji ya muhimu sana ndo ambayo nitamcheki kwamba na mimi naweza nikafail alafu nisijampa taarifa itakuwa sio. Yeah, kwa hapo kati hamna chochote ambacho kilikuwa kinahitajika, ilikuwa kila kitu nimeclear. Yeah.
Sawa. Kwa sababu tumepata background vizuri jinsi ulivyokutana na Ibraah na mkadeti kwa kipindi hicho kifupi na vitu kama hivyo, na huyu ndio mtoto wa Ibraah, ingawa kwa taratibu na kanuni hatupasi kumweka sura yake hadharani, tuendelee kumuona hivyo hivyo kama unavyomuona hapo kupitia kamera ya Bongo Touch. Nataka basi, kwa sababu tulizungumza kupitia TikTok na Instagram, tuambie sasa Watanzania bana, mimi ni nikae ni jina lile linaitwaje kule Insta?
Mimi wengi wanapenda kuniita Sugar. Yeah.
Tuambie sasa Sugar, kupitia Bongo Touch bana, wewe kweli ni baby mama wa Ibraah na unachokihitaji wewe ni Ibraah atambue na afanye hiyo child support ambayo wewe unaililia kwa sababu imekuwa inachenga nyingi sana.
Kikweli hicho Ibraah anajua kama ana mtoto, anaelewa kila kitu, Konde Gang wote wanajua, yani ni taarifa ambayo inatambulika, lakini tulitaka tuweke yani mtoto asiwe tukamweka kipaumbele kwamba huyu ni baby mama wa nani, no, hiyo haikutakiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo, kwa hiyo sasa imeenda viral basi. Lakini Ibraah anajua kama mimi ni baby mama wake, anajua kama na mtoto wake, na ndio maana hata ndugu zake nawasiliana nao. It means wameconfirm. Huwezi ukaanza tu anko anakutumia hela za matumizi afu huku mdogo wake sijui ndugu yake anakataa, inakuwa haileti maana, si ndio? Kwa Ibraah anafahamu. Mimi nilichokuwa nataka sio kama namconcern sana Ibraah, sababu Ibraah bana, Ibraah hata nikimpigia atapokea, tutaongea. Mimi naye mlaumu ni anko, kwa sababu anko ndo ana sauti kubwa. Kwamba kukiwa kuna shida nikimwambia anko inaenda sawa. Kwa mimi ninachotaka ni child support kutoka kwa Ibraah, ila anko sana sana ndo namlaumu kwa sababu yeye ndo alikuwa katikati. Yeah, kwa mimi ni baby mama wa Ibraah, hiyo inaeleweka. Na ndio maana hata nishai kumwambia Ibraah si mara moja, mara nyingi sana. Hata tukiwa okay tu nilikuwa namwambia bana, kama unakuwa una nini doubt na nini basi tufanye DNA test, lakini alikuwa haipi attention kwa sababu yeye anajua ukweli. Ingekuwa ina any doubt it means angesema sawa basi tufanye DNA test, lakini hajawahi kukubali, najua tu atapoteza muda. Yeah.
Au unahisi Ibraah na utoto mwingi sana?
Utoto anao, hata mwanasheria wangu alivyoongea naye ananiambia hii baby daddy wako ana utoto mwingi sana. Aliongea na mwanasheria wangu akaniambia mama, yani baby daddy wako ana utoto mwingi, hebu nipe namba ya manager yake. Kwa hiyo Ibraah bado ana ule utoto sana. Yeah, sijajua kwa nini, labda na yeye ndo sijui lifestyle yake. Simlaumu, na yeye ndo lifestyle yake. Ila mimi ninachodai tu ni ile connection ya mimi na ndugu zake na kunisaidia pale ambapo nitakuwa na uhitaji napo basi. Japo kwa saizi sio kwamba nina uhitaji, ila nimeamua kusema mapema kwa sababu ningekuwa na uhitaji sidhani hata kama ningekuwa hivi, yani tungekuwa tunaongea kwa style nyingine. Yeah. Kwa hiyo ndo hicho tu mimi ninachotaka ni support kutoka kwa upande wa baba. Yeah.
Sawa. Mimi kiukweli ningekuwa na namna gani ningemchukua mtoto nikamtunza, ila mtoto bana ni mzuri, mtoto mrembo kabisa, amefuata rangi ya mama, sura ametuambia sura ni ya baba. Lakini sisi tumefurahi kupiga story na Sugar. Instagram yake wengi mmeona, TikTok na vitu kama hivyo. Tukaona tufate sasa kile ambacho amekisema, tukithibitishe ni cha kweli na kweli amezungumza. So sisi tunashukuru sana kwa time yako, na nafikiri kupitia Bongo Touch na media zingine, nafikiri Ibraah pia ataona chochote cha kushare sasa kwa wanaume ambao wanakuwa labda wanawapa wanawake mimba afu kwenye masuala ya kulea na watoto na vitu kama hivyo inakuwa kidogo kama mtihani.
Na kiukweli hiyo nahisi inakuwa ni shida sana kwa mwanamke ambaye anakuwa hana kazi, hana chochote cha kumuingizia kipato. Kwa upande wangu sijaona kama kuna ugumu sana, japo naamini kuna kupata na kukosa. Leo sawa naweza nikawa na handle kila kitu, lakini kuna baadaye nitakosa. Alafu ataona kama namuonea. Kwa sababu nikianza kwanza kumwambia bwana, sijui mtoto anahitaji maziwa, anajua huyu ana uwezo wa maziwa. Nahisi wanawake wengi tujifunze kuwa na mikakati kabla ya kujifungua, yani tukae na watu wetu vizuri. Alafu kitu kingine nilichojifunza, mwanaume yani akiona kama mwanamke mpambanaji sana, anakuwa kama sijui anakuwa kama kalema fulani hivi, anachukulia poa kwamba ukiweza kumpigia akajua huyu 30,000 atakuwa nayo, anakuwa yani hatoi kabisa, anajua kabisa itakamilika na nini. Kwa hiyo wanaume wajitahidi kujua na sisi tunatafuta, na sisi kuna kupata na kukosa, kwa wasipende kuwaachia wanawake majukumu, inakuwa sio kitu kizuri. Yeah, kwa sababu mi leo naweza nikafanya chochote. Muda mrefu sana sijawahi kumsumbua hata anko kwamba sijui nini. Kuna matumizi mengine mi kwangu naona casual kwa sababu mi ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo nikikadiria kwamba kwa wiki labda nilikuwa natoka out natumia kiasi fulani hivi itanishinda hivi na hivi. Kwa hiyo kuna muda na mwenyewe sio kwamba nilikuwa na shida, ila nilikuwa na mchallenge tu kwamba kuna kitu fulani hamna, ili nione kwamba siku kweli nikiwa sina nitapata. Sasa kwa mwanamke ambaye anakuwa ana uhitaji zaidi inakuwa ni shida. Kwa situation ambayo nilikuwa nayo mimi ingemtesa. Kwa sababu sasa ingefika wakati aombe tu basi mitandaoni, kwa sababu atafanya nini? Yeah, kwa hiyo wanaume wajitahidi kutoa huduma hata kama anajua mwanamke wake ana kipato, amhudumie, na sisi pia tuna matumizi mengine, asimwachie tu ya.
Bana, nashukuru sana kwa time yako, lakini pia kwa wewe mtazamaji wa Bongo Touch unaweza ukatoa maoni yako kupitia sehemu ya comment, ukasema chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ni sakata zito sana la baba kumtelekeza, kushindwa kutoa child support kwa mtoto wake, alafu ni msanii mkubwa Ibraah kutoka Konde Gang bana. Hii inabidi ikufikie na ufanye mapema, kwa sababu mambo yakiendelea kuwa hivi basi kila mtu atakuwa na kukimbia sasa huko. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama nilivyokuambia Bongo Touch. Mimi naitwa JS behind the camera, anaitwa Michael Martin, lakini pia nilikuwa na Sugar maarufu hivyo Instagram ile ni Kaila ni
Ile ni Kraina. Yeah.
basi sawa, Kaina Sugar anapatikana hivyo Instagram.
Ni baby mama wa Ibraah. Tunashukuru sana. Poa poa.